Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu anataka kuzungumza nasi kupitia neno lake. Mafundisho ya Neema na Kweli, mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Hivyo basi vipindi vya Neema na Kweli vimetengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga na kuimarisha imani yako ili wewe katika kuenenda kwako kila siku uwe ni mtu ambaye unampendeza Mungu. Zingatia pia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako, na kuamini kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika matokeo ambayo unayapata katika maisha yako. Hali ya maisha ulionayo sasa hivi ni matokeo ya kuamini kwako, na unaamini hivyo unavyoamini kwa sababu ya kufikiri kwako. Hivyo ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na hivyo utatenda vibaya, na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya. Lakini ukifikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, na ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na ndio maana mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku yakiwa na lengo, yana shabaha ya kuwezesha wewe kuwa mwanafunzi wa Kristo kweli kweli. Kumbuka tu mafundisho haya yako hewani kila siku muda na wakati kama huu kwa wale ambao wanasikiliza kwa njia ya redio, lakini pia kwa wale ambao wanafuatilia kupitia Facebook, YouTube pamoja na podcast, mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Hivyo basi napenda kushukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia vipindi vya Neema na Kweli kupitia njia ya redio. Lakini pia asante kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakihamasisha wengine waweze kufuatilia vipindi hivi kupitia Facebook, YouTube pamoja na podcast. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili yangu mimi mwenyewe pamoja na timu yangu, ili kuweza kuletea mafundisho. Maombi yenu ni ya muhimu sana, msiache kuomba, endeleeni kuomba. Si maombi ni msingi wa kila kitu, kama vile ambavyo tunaangalia katika somo letu ambalo liko mbele yetu. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Hakika kazi yenu ni njema. Sisi kwa pamoja tunashirikiana na kusababisha ufalme wa Mungu kusonga mbele. Tunaletea wana wa Mungu maarifa, tunafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo kama vile ambavyo Bwana Yesu alituagiza. Hivyo kama wewe umeamua kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli na umejikomiti kutoa kuchangia kiasi fulani kila mwezi, ningekuchagiza pia ufanye hivyo kama hujafanya hivyo. Lakini kwa wale ambao hawajafanya maamuzi bado ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, napenda kuwakaribisha, kuwaalika muwe partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Unasema nitajuaje mimi natakiwa kuwa partner? Simple. Kama unasikiliza mafundisho haya kila siku na yanakujenga, yanakuimarisha na yanakutia moyo na kukubadilisha na kubadilisha namna unavyoishi na kukupa maisha ya ushindi, basi wewe unastahili na unatakiwa kuwa partner mmojawapo wa vipindi vya Neema na Kweli. Unatakiwa kushiriki kwa kuchangia kwa fedha ili vipindi hivi viendelee kuwa hewani, ili watu wengi zaidi waendelee kufikiwa. Inawezekana unanisikiliza wewe kwa njia ya Facebook, YouTube, una hela ya kununua kifurushi, kununua vifurushi kwa ajili ya data. Kuna wenzio wako kijijini, wako ndani kabisa katika remote areas, katika maeneo ambayo kufikika hata ni ngumu, na kitu pekee ambacho kinaweza kuunganisha neno la Mungu ni redio. Na kwa maana hiyo basi, kwa wewe kupatna kuchangia, unakuwa umesababisha maisha huyo mtu aliyoko mahali ambapo hawezi kufikiwa na watu aweze kusikia neno la Mungu, aweze kujengeka, aweze kuimarika. Kwa hiyo nataka uone kwa picha hiyo kwamba sisi ambao Mungu ametujalia, Mungu ametubariki, ametupa, basi tushiriki kwa kuchangia vipindi hivi na kusababisha watu wengi zaidi waweze kufikiwa, hasa wale watu ambao wako maeneo ya pembezoni ambao hali zao za kiuchumi haziwaruhusu bado ama hawajafikiwa na watumishi. Nadhani kuna mpendwa fulani tulizungumza, alikuwa kule wapi, kule Sumbawanga kama sikosei. Akawa anasema ya kuna watumishi wanajua kufanya huduma, lakini mtumishi anatokeza labda mara moja kila baada ya miezi mitatu. See? Sasa huwezi kukaa miezi yote hiyo, na huyu akitokeza anatokeza weekend moja tu, Jumapili moja anaingiza ibada, baada hapo akiondoka umuoni tena mpaka miezi mitatu baadaye, na saa nyingine asiweze kuja ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo anasema kwa njia ya redio sasa hivi tumepata mahali ambapo tunaweza tukajifunza kila siku na tukakua. Kwa hiyo unapochangia na kushiriki, maana yake unachangia na kushiriki kubadilisha maisha ya watu. Inawezekana usione thamani yake sasa hivi, lakini nakuhakikishia mwisho wa siku Utakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, Kristo atakwambia, vyema mtumwa mwema, vyema rafiki, umefanya kazi iliyo njema, maana umebadilisha maisha ya watu. Hivyo nakukaribisha uweze kufanya maamuzi. Tunaendelea na somo letu linalosema mtizamo sahihi katika maombi, mtizamo sahihi katika maombi. Na kama nilivyosema wiki iliyopita, pamoja na kwamba kuna aina mbalimbali za maombi, katika somo hili sizungumzii aina za maombi, lakini nazungumzia mtizamo sahihi ambao utakuwezesha wewe utakapofanya maombi yako ya aina yoyote, either iwe ni dua, iwe ni sala, iwe ni maombezi, iwe ni maombi shukrani, ya kuletea matokeo. Kama mtizamo wako haujakaa sawa sawa, then kupata matokeo inakuwa ni ngumu mno. Sijui kama unanipata hapo rafiki ninachokizungumza. Kwa hiyo leo nataka tuendelee na somo letu hilo. Kwa hiyo tunaangalia issue ya mtizamo. Wiki iliyopita tuliangalia kwa kina sana mambo mawili makubwa ambayo yalijitokeza. Jambo la kwanza ilikuwa ni nafasi ya moyo katika maombi. Na wiki hii nataka na sio hivyo, lakini pia tukaangalia umuhimu, tukaanza kudokeza umuhimu wa mimi na wewe kumwangalia Mungu kama Baba, kwamba tunapokwenda kwenye maombi tunataka tuende kwa Mungu kama Baba. Kwa hiyo hebu tuende moja kwa moja kwenye Mathayo 6. Mathayo 6. Sasa nitasema kitu kimoja, Mathayo 6 mstari wa 5. Alafu tutasoma mpaka mstari wa 8. Labda nitasema kitu kimoja hapa mwanzoni. Changamoto ni kwamba watu wengi wanaposikia habari ya mtizamo sahihi katika maombi, kwa kuwa watu wamevurugwa mno na mafundisho yanasema hatua 6 za kuwa na imani thabiti, hatua 7 za kupata matokeo kutoka kwa Mungu, hatua 8 za kwa watu wanatafuta formula na swala la msingi, sijui nisemeje na yani swala zima la wokovu ni swala la mahusiano. Unaposema mimi ni Mkristo, maana yake unakubali kwamba una mahusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna formula yoyote, hakuna kanuni yoyote inayoweza kuondoa nafasi ya uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Na msingi wa huu uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu ni Yesu Kristo. Sasa nimekuwa tukifanya mafundisho kwa nyuma na niliona hasa especially nilikuwa nafundisha, nazungumzia kwamba ni imani ya mtu kwa Yesu Kristo ndio inampa uhusiano na Mungu, ndio inamfanya akubalike, ndio inamfanya awe na uhusiano usiokuwa na kasoro wala dosari aina yoyote. Na niliona watu wanapata shida na hii message, na sijai kuelewa kwa nini wewe unajiita ni Mkristo alafu unapoambiwa umtegemee Yesu Kristo kwa 100% inakupa shida. Moja kwa moja inaonyesha kwamba ufahamu wako kuhusu Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, kuhusu moyo wa Mungu, kuhusu mawazo ya Mungu, kuhusu upendo wa Mungu hujauelewa bado, kuhusu wema wa Mungu hujaelewa bado. You see, na kilichotuvuruga ni dini, kwamba tumedanganywa na tukaaminishwa kwamba ni mwenendo wangu mimi na tabia yangu mimi ndio inayonipa uhalali mbele za Mungu. Ingekuwa ni hivyo rafiki, Yesu wa nini? Kwa nini Mungu achukue mwili aje hapa duniani alafu afe msalabani? Kama sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuwa na tabia njema, wa kuwa na matendo mema, wa kuwa na mwenendo mzuri mbele zake, kwa nini apate shida? Aje achukue mwili, apigwe viboko, atemewe mate na wanadamu, wamvue nguo, atembee uchi, for what? Kwa ajili ya nini? Kama mimi na wewe tulikuwa tunaweza kwa matendo yetu na kwa tabia yetu na kwa mwenendo wetu kuwa kamili mbele zake. Si vitu vingine unatakiwa utumie akili kidogo rafiki. Na hii nimeona shida ni kwamba Wakristo wengi hawafanyi hivyo. Na kwa maana tunapokuja kuzungumza habari ya mtizamo sahihi katika maombi, watu wengi hawataki, wanaona kama tunapotezana muda, nenda kwenye pointi. Hii ndio pointi yenyewe. Usipokuwa na mtizamo sahihi katika maombi, hutaka uwe na matokeo, forget it. Hutaka uwe na matokeo. Kwa sababu tuliona wiki iliyopita katika Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, Mungu anamwambia Samueli, mimi siangalii nje kama wanadamu wanavyoangalia nje. Mimi naangalia ndani, naangalia katika moyo. Si Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia moyo. Na Wakristo wengi sana hawajui hichi kitu. Si okay, ndio maana nazungumzia ni muhimu sana. Bwana Yesu akasema wale ambao wanamheshimu Mungu kwa midomo yao lakini mioyo yao iko mbali na Mungu, anawaita ni wanafiki. Tuliona Mathayo 15 mstari wa 7 hadi wa 9. Anasema ibada zao ni bure, ni sifuri. You see? Kwa hiyo kama moyo wako huko mbali, kama mtizamo ulioko ndani ya moyo wako haukubaliani ama hauconnect na Mungu, huwezi ukapata matokeo. Okay. Na tukaona kwamba mtu aliyezaliwa mara ya pili moyo wake sio moyo mdanganyifu.
Moyo wake sio moyo uliojaa nini uongo ama anasema mwenye tabia ya kufisha. No, no, no. Amepewa moyo mpya, amepewa moyo wa nyama ambapo ndani mwake kumeandikwa sheria, kumeandikwa hukumu na kumeandikwa amri za Mungu, na Roho wa Mungu ameachiliwa ili kumwezesha huyu mwanadamu kutembea katika ukamilifu kwa 100% mbele za Mungu. Na hayo ni maisha mazuri, hiyo ni habari njema rafiki. Sasa ngoja nisisitize kidogo swala la moyo kidogo, afu tutapiga hatua. Twende kuonyesha kitone kwenye kabla Mathayo 6, nasema Mathayo 6, lakini twende kwenye Mwanzo mlango wa 6. Mwanzo mlango wa 6 kuna story inakwenda hapa kwamba unapoanza mstari wa kwanza anasema wana wa Mungu wakaanza kuchukua mabinti wa binadamu wakaanza kufunga nao ndoa. Na nilishafundisha huko nyuma, anapozungumzia wana wa Mungu hapa azungumzii malaika. Malaika hajawahi kuwa mwana wa Mungu hata siku moja. Kasome kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza. Anasema malaika wote ni watumishi wa nani? Wa wale ambao wameurithi wokovu. Sasa mstari wa 3 anasema hivi, Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao wanefeli walikuwako. Okay, nataka niruke tena mstari wa 5. Anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na wanyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimemfanya. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha wazi kabisa kilichomfanya Mungu akaamua kufutilia mbali wanadamu akamwacha Nuhu na familia yake ni kwa sababu anasema kila wazo la moyo wa mwanadamu lilikuwa ni uovu. Wala hakusubiria aone matendo ya nje. No, no, no. Aliangalia ndani ya moyo wake. Kwa alifanya maamuzi ya kuleta gharika kwa sababu ya kilichokuwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Na hii Wakristo wengi sana hawaelewi. Na ndicho ambacho Bwana Yesu alikuja akatueleza miaka mingi baadaye. Tena kwenye Mathayo 5. Mathayo mlango wa 5. Si hivi vitu lazima usipovijua itakuwa ni vigumu sana wewe uhusiano wako na Mungu kuwa uhusiano ulio bora, ulio imara. Ukienda Mathayo mlango wa 5, Bwana Yesu anasema hivi. 20 ngapi nitafute? Natafuta mstari mmoja, tena mstari wa 27. Mathayo 5:27. Angalia anaposema Bwana Yesu. Anasema mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini mimi, mpaka 28, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo issue iko katika moyo. Unapokuja kuona kwenye matendo ya nje, maana yake ni kwamba hicho kitu tayari ndani ya moyo, na saa nyingine huwezi ukajua mpaka umekizungumza au umechukua hatua. Kwa hiyo hatua zako na mazungumzo yako yanakujulisha kile kilichoko ndani ya moyo wako, na Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia moyo. Na hapa ndo shida ilipo. Na watu wengi walivyofundishwa katika mapokeo ambao wamepewa, walifundishwa kwamba ni kama vile Mungu anaangalia nje, kwamba Mungu anaangalia umehudhuria ibada, Mungu anaangalia umetoa sadaka, Mungu anaangalia umetoa fungu, na haya yote ni muhimu. Anaangalia kwamba unaimba kwaya, umekuja kwenye mkesha, yote haya ni muhimu, lakini yanatakiwa yafanyike yakitokea katika moyo ambao umeconnect, umeungana na Mungu, moyo ambao uko sahihi, mtizamo ndani ya moyo unatakiwa sahihi, sio kwa kulazimishwa. Kuna story moja ya zamani ilikuwa inaenea, anasema, sikumbuki vizuri, lakini kama mama anamlazimisha mtoto wake kanisani, mtoto alikuwa amesimama, alafu mama anamwambia kaa chini, mtoto anasimama, kaa chini. Kwa hiyo mama akatumia nguvu mamlaka yake, akamwambia nimekwambia kaa chini, mtoto akakaa. Alafu mtoto akasema ndani mwake, akasema wewe unaniona mimi nimekaa kwa nje, lakini kwa ndani nimesimama. You see? Maana yake ni kwamba pamoja kwamba umenikalisha katika mwili, ndani mimi nimeamua kusimama. Kwa hiyo Mungu naye anaangalia ndani ya moyo. Ndio maana tukasema kwamba ni muhimu sana ukahakikisha kwamba ndani ya moyo wako una mtizamo sahihi. Sasa baada ya kusema hayo, tukaanza kupiga hatua kuangalia ni mtizamo upi sasa ambao ni sahihi. Kwa hiyo turudi kwenye Mathayo mlango wa 6, nitaanza mstari wa 5 sasa, alafu tena mpaka mstari wa 8. Mathayo 6:5 hadi 8. Anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kwa hiyo mtizamo mmoja wapo ni kwamba anasema usiingie kufanya maombi ili uonekane na watu. Usiingie kufanya maombi ili upate kitu fulani, ili ukawaringishie, ukawatambishie wenzao.
Si kuna sema, nizungumze kwa si watumishi tulivyo. Watumishi mwingine anataka kufunga, anaenda mlimani anaomba ili nini? Ili niwe na power ya Mungu, watu waanze kupona, ili nionyeshe jamaa kwamba mimi nimeitwa na Mungu, kwamba mimi ni nabii mkuu, kwamba mimi ni mtume mkuu, kwamba mimi ni mwalimu mkuu. Si kwa hiyo, kwa maana kila kichocheo kinachomfanya aingie kwenye maombi ni kushindana. Si mwingine anaingia anaomba ili apate kitu fulani, ili either apate simu, apate gari, apate nini, ili aende akawaringishie wengine. Kwa hiyo anasema usifanye kwa lengo la kuonekana. Mstari wa 7. Sasa nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwa hiyo anasema maneno mengi achana nayo, usipayuke payuke. Alafu mstari wa 8 anasema hivi, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Sasa twende taratibu. Nikakwambia kwenye wiki iliyopita, Bwana Yesu anasema hivi, inapokuja kwenye swala la maombi, mtizamo wako lazima uwe ni kwamba Mungu ni baba yako. Sijui kama unanielewa rafiki. Hiyo ni rekebisho la kwanza kabisa kwenye akili yako ambalo unatakiwa kulifanya, kwamba huyu unaenda kumuomba, yes, pamoja na kwamba ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, lakini pia ni baba yako. Na kwa maana hiyo kuna tofauti kubwa sana mtoto anapomwendea mzazi wake na mtu baki anapomwendea mzazi wake. Sio hivyo tu, kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu anavyomuitikia mwanae na anavyomuitikia mtu baki. Lazima ulielewe hili. Lazima ulielewe hili rafiki. Si otherwise utaenda kwenye maombi ukiwa na mtizamo kama wa mtumwa. Okay, naomba tuliangalia Wagalatia 4, tuende pale kwenye Wagalatia 4:6 hadi 7. Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Anasema hivi: na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Kwa hiyo anasema wewe sio mtumwa, wewe ni mwana. Na ni kwa sababu ya Wakristo hawamtazami Mungu kama baba, ndio maana hata mitizamo yao imekuwa ni mibovu, especially inapokuja kwenye swala la maombi, ama wanapokuja kwamba wanatafuta kitu fulani kwa Mungu. Ngoja twende nikakupe mfano mmoja alafu labda utanielewa. Kwa mfano, unaweza kukuta una Mkristo anatafuta kujazwa Roho Mtakatifu. Ndio kiu yake, ndio shauku yake. Ama ana shauku ya karama za rohoni ziwe activated, kwamba zianze kufanya kazi katika maisha yake. Na kwa maana hiyo labda kwenye kanisa aliloko ambapo yupo hawana huo ujuzi, hawana hayo maarifa. Hiyo neema ya kuwasaidia watu kujazwa Roho Mtakatifu bado hawajaweza kuielewa. Hiyo neema ya kuwasaidia watu kwamba karama za Roho Mtakatifu zilizoko ndani yao zianze kufanya kazi, labda hawana hayo maarifa. Na kwa maana hiyo huyu mpendwa anaanza kuwa na kiu na shauku. Kwa labda anapita kwenye TV anaangalia, anaona kuna watumishi wengine, ama anasikia kuna semina imetangazwa kwenye redio. Kwa hiyo ana kiu na shauku kwenda. Sasa huyu mpendwa anatishwa, anaambia angalia, utaingiziwa maroho mengine. Ukienda huko utaingiziwa maroho mengine. Nadhani wewe utakuwa umeshasikia hicho kitu. Si, na hii tabia wanao wachungaji sana kwamba katika juhudi za kulinda washirika wao wanawaingizia hofu. Wanawaambia kwamba mkienda huko mtaingiziwa roho nyingine. Lakini huyu mtu anachotafuta, anatafuta ni roho wa Mungu. Sasa twende tukaangalie mtizamo wa baba unanisaidiaje mimi kwenda mahali wakati natafuta labda roho wa Mungu ama karama za Mungu kufanya kazi ndani yangu, niende mahali na Mungu anilinde pasipo kuniingizia mapepo. Nakumbuka mimi mara ya kwanza kabisa nimeamua kwamba nakwenda kufanya maombi ya kujitenga, na kwenda kwenye kapori, na kwenda kuingia. Nilipita kwa watumishi wakubwa ambao walikuwa wamenitangulia, ambao walikuwa nawafahamu na wananijua kabla sija kwa Yesu nikiwa nje. Nikaambia nahisi napata msukumo, Mungu ananisukuma niende nikafanye maombi ya kufunga, maombi ya kujitenga. Kitu cha kwanza walichoniambia, wakaambia angalia usiingiliwe na mapepo. Kwa hawa watu badala ya kunitia moyo wakaanza kunitisha kwamba ukienda kwenye maombi ya kufunga, maombi ya kujitenga, utaingiwa na mapepo. Sasa nataka upige picha hii. Fikiria mtu ambaye ameenda na hofu ya kuingiwa na mapepo, akikaa kwenye hayo maombi, kama kweli anaweza kuwa na nini? Anaweza akawa makini katika maombi, ama utakuwa muda wote una hofu. Ashukuriwe Mungu ni kwamba Mungu alikuwa ameshaanza kunifundisha baadhi ya vitu, kwa hiyo nikapuuza maoni yao. Kwa nini? Kwa sababu ya chini ambacho nataka tukione. Hebu tuende kwenye Mathayo mlango wa 7. Mathayo mlango wa 7, alafu tutaanza mstari ule wa naweza tukaanza mstari wa 7 nadhani. Mathayo 7, tuanze mstari wa 7, alafu tutakwenda Mistari michache pale, labda mpaka 11 hivi. Mathayo 7:7. Anasema hivi, huyu ni Bwana Yesu anaongea. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. 9. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Sasa stori hii tunaipata katika Luka 11, na nitaanza mstari wa 11 hadi wa 13. Anasema hivi: maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Anasema haiwezekani kwa wewe umuombe Mungu nataka kujazwa Roho Mtakatifu alafu Mungu aruhusu uingiwe na mapepo. Haiwezekani. Wanaoamini kwamba naweza nikawa nimeenda mahali natafuta kujazwa Roho Mtakatifu alafu nikaingiliwa na mapepo ni watu ambao hawana mtizamo sahihi kuhusu Mungu. Inapokuja kwenye swala la maombi na kupokea vipawa pamoja na karama, hawamtazami Mungu kama baba. Hiyo ndio problem ilipo. Wanaona kwamba huyu ni sijui anamuonaje hata Mungu, kwamba yeye akwambie njoo niombe alafu nitakupa, alafu wewe unaenda kumuomba huyu Mungu ambaye ni baba yako, alafu huyu baba anakuachilia wewe ushambuliwe na mapepo. Mzazi wa namna gani huyo? Hawa watu ndio watu ambao wanaamini pia kwamba Mungu anatumia magonjwa kufundisha watu, kwamba ama kukuadabisha, kwamba Mungu akitaka ujifunze kitu anakupiga na malaria, ama anakupiga na ugonjwa, anakupatia kansa, ama anakupatia kisukari, nini nakufundisha. Naomba nikuulize swali rafiki, wewe kama mtu mwenye akili timamu, hivi ukikuta mzazi umeenda nyumbani kwake, alafu unaona mzazi amekamata mtoto wake, anamvuta anampeleka jikoni, alafu anachukua ule mguu anatumbukiza kwenye makaa ya moto, alafu unaambia unafanya nini? Anakuambia namfundisha mwanangu kuwa na tabia njema. Wewe utafanyaje? Utaacha endelee kumchoma ule mtoto ama utaingilia kati? Okay, serikali ikijua kwamba kuna mtu ambaye ananyanyapaa mtoto, anampa magonjwa, ama ameenda amechukua sehemu watu wana kipindupindu, alafu ameenda kuchukua matapishi ya mtu mwenye kipindupindu akachanganya kwenye maji, anakuja kumkorogea mwanaye, nataka mwanangu apate kipindupindu ili ajifunze. Huyo mtu tunamfanya nini? Of course wewe mwenyewe unasema kwamba ni muuaji, huyu mtu anatakiwa afungwe wala asiwepo katika jamii. Lakini sisi Wakristo mtizamo wetu ni mbovu kabisa kuhusu Mungu. Tunasema kwamba Mungu ndiye anatupa magonjwa, Mungu ndiye anatufundisha. Hii mitizamo inatoka wapi? Ni kwa sababu Wakristo kwa asilimia kubwa, sio wote, wameshindwa kuwa na mtizamo sahihi kuwa Mungu ni baba. Bado wana mtizamo kwamba wao ni watumwa na Mungu ni jaji mwenye hasira. In fact Mungu anachukia watu, wala hawapendi watu. Kwa ukishajitahidi mpaka ukamridhisha, ndio Mungu anasema okay, ya umefanania fanania, nitakujibu. Mungu hayuko hivyo. Anasema yeye mwenyewe yeye ni baba. Anasema hakuna mtu ambaye ataniomba mkate mimi nimpe jiwe. Anasema hakuna mtu ambaye ataniomba yai mimi nimpe nge. Hakuna mtu ambaye ataniomba samaki mimi nimpe nyoka. Anasema mimi ni mwema kuliko baba wa ulimwenguni. Sasa wewe unahitaji gani rafiki ambalo unaona kwamba ukienda kumwomba hatakupa? Si wengine wananichekesha sasa, nilimuomba Mungu nani pikipiki toyo lakini amenipa baskeli. Uwezo ukamwomba toyo akupe baskeli rafiki. Ukimwomba toyo anakupa toyo. Kama anataka kukupa na baskeli atakupa toyo pamoja na baskeli. Si, yeye ni mwema zaidi ya baba wa duniani rafiki. Je, ndio mtizamo ulionao? Ndio mtizamo nilionao mimi napoingia kwenye maombi, kwamba naenda kuongea na baba yangu ambaye ni mwema mno, mwema kuliko baba yoyote wa duniani, ambaye chochote nitakachomuomba atanipa maadam kinakubaliana na mapenzi yake? Ama mtizamo wangu ni wa kitumwa kwamba Mungu anaweza akanipa, anaweza asinipe? Mtizamo wako ni upi rafiki? Chagua leo kuwa na mtizamo sahihi kuhusu Mungu. Mungu ni baba yako. Tupate break, tukirudi tutamalizia.
Baada ya mapumziko mafupi unasema, du, mimi nachagua kuwa na mtizamo sahihi kuhusu Mungu. Nachagua kumwona Mungu kama Baba. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, kwamba alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera, karibu katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuombe, tusimame na wewe, tufurahi pamoja na wewe. Mpaka hapo tumefikia mwisho na ukabidhi mkononi mwa Yesu Kristo. Kumbuka tu jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.